Tume ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CENI imetangaza kuahirishwa kwa uchaguzi wiki moja kwa sababu zilizotajwa kuwa ni kuungua kwa ghala la vifaa vya kupigia kura, hofu ya usalama na ugonjwa wa Ebola. Kuahirishwa kwa uchaguzi huo uliokuwa ufanyike kesho kutwa umezua maandamano ya watu waliopokea hatua hiyo kama mbinu chafu, huku wengine wakijitokeza kwenye barabara wakichoma moto matairi na kufanya fujo. Zaidi na Raymond Nyamwihula.
Tume ya uchaguzi iliitisha kikao mjini Kinshasa ikitegemewa mkutano huo utakuwa ni wa kutoa taarifa ya maendeleo ya uchaguzi unavyokwenda nchini humo, lakini hali ikawa tofauti.
Lakini leo tuna wajibu wa kujadili na ninyi, hivyo kuwa makini na mjadala wetu. Tunaomba waandishi wa habari waondoke humu ndani. Kumekuwa na maandalizi mazuri mpaka sasa na shughuli zote zilizoratibiwa zimetekelezwa kulingana na mpango uliowekwa.
Ametufahamisha kuwa wataahirisha uchaguzi kwa sababu za kiufundi. Tume ya uchaguzi imesema kulingana na matatizo ya kiufundi hawawezi kuendesha uchaguzi Disemba 23. Hicho ndicho walichotuambia.
Lakini sababu kubwa ambayo mmoja wa maafisa wa CENI waliodokeza shirika la habari la AFP ni kwamba kuahirishwa kwa uchaguzi huo kunatokana na kuchomwa kwa vifaa vya kielektroniki vya kupigia kura juma lililoisha. Inakadiriwa visanduku vya kupigia kura 8,000 kati ya 10,000 vimeharibiwa katika mji mkuu wa DRC Kinshasa, huku asilimia 11 ya watu milioni 44 ya Wakongomani wakiwa wamesajiliwa kutokea Kinshasa. Hata hivyo, tangu jana tume hiyo ilionyesha wasiwasi wake wa kucheleweshwa kwa uchaguzi huo. Rais Joseph Kabila anayemaliza muda wake ametawala takriban miaka 17 akiwa madarakani baada ya babake kuuawa mwaka 2001.
Kufahamu hali hiyo huko DRC, nilizungumza kwa njia ya simu na mwandishi wa habari Patrice Shitera aliyeko Kinshasa, ambapo CENI imefanya mkutano wake na wagombea urais pamoja na wanahabari.
Wengi wamekasirisha kweli na kukasirika, sababu hadi napoongea ripoti tunapata katika mitaa, kuna mitaa za Kinshasa ambao watu wanaanza kuonyesha kukasirika kwao. Mfano, kuna eneo mtaa wanaita Ngaba hapa Kinshasa na Lemba. Kuna watu wameenda barabarani kuanza kukatakata nani ama mapicha za huu mgombea wa nani wa kambi ya Rais Kabila, yani picha za Shadary. Na tayari mapema asubuhi leo nani kwenye University ya Kinshasa, wanafunzi hapo walianza tayari kuandamana kuonesha nani kukataa tarehe ya nani ya uchaguzi isibadilishwe.
Lakini sasa CENI inasema kwamba imeahirisha uchaguzi huu kwa siku zisizofahamika ama kwa muda usiofahamika. Hii ndiyo kusemaje?
Muda mwenyewe saa hizi hatuwezi sema hivyo, sababu hadi sasa watu wote wanasubiri nani CENI ama CENI itoe tangazo kamili, na muda mfupi watu walikuwa wakisubiri mkutano wa waandishi wa habari wa mkurugenzi wa CENI, lakini bado wanaendelea kuahirisha pia mkutano huo. Inamaanisha pengine wanataka kutoa nani patia watu wajui ni lini wanaweza kuahirisha. Lakini asubuhi mkurugenzi wa CENI alikutana na wagombea nani wa urais, mgombea mmoja baada ya mkutano wake akasema CENI amewaomba wiki moja tu, yani tarehe 30 ya mwezi huu, inabidi pengine subiri CENI mwenyewe atangaze, tujue kama hii tarehe aliambia wagombeaji ndio itakuwa hivyo, yani mnamo wiki moja.
Patrice, vifaa vinavyosadikiwa kuungua ama kuteketezwa ni kama 8,000 hivi katika mji wa Kinshasa tu peke yake kati ya 10,000. Unadhani kwa juma moja itawezesha uchaguzi huo kuendelea kweli?
No, ni vyema kujulisha kama vifaa hivyo ilikuwa 8,000 na ni vifaa tu vingitumiwa kwa mitaa 19 Ya hapa Kinshasa, yani haikuwa nahusisha nani mikoa mingine ya Kongo. Inamaanisha na CENI tangu ndani siku mbili ama tatu imesema imepata tayari vifaa kama 5,000, inabidi iongeze tu 3,000 kutoka vifaa ya ziada ilikuwa imetenga ama kupanga kwa vituo vya uchaguzi wa mikoa mbalimbali ya Kongo.
Haya, uchaguzi sasa kufanyika Disemba 30, lakini kuliangalia hili hapa studio tunaye Said Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Sababu za CENI zinasema ni kutokana na sababu za kiufundi, lakini wako wanaosema ni kutokana na kuungua kwa vifaa, lakini wapo ambao wanaamini pengine, kulingana na Patrice ambaye tumeongea naye hivi punde kwa njia ya simu, anasema pengine ni kwa sababu ya ucheleweshaji wa vifaa,
Bila shaka sababu zimetolewa, zimetajwa tatu. Na katika hizo zilizotajwa, kuungua kwa vifaa ni mojawapo ambayo ndio kubwa zaidi, lakini kuna suala la usalama ambalo limeelezwa hasa maeneo ya mashariki ya Kongo, lakini pia hivi karibuni katika mji mkuu wa Kinshasa kulitokea rabsha baada ya vikosi vya usalama kudhibiti wafuasi wa mgombea wa upinzani Martin Fayulu alipokuwa akitaka kufanya mkutano wake wa kampeni katika, lakini pia imeongezwa sababu nyingine ya uwepo wa ugonjwa hatari wa Ebola. Sasa ukiziangalia sababu hizi,
na bado kuna ambao wanahisi kwamba kuna ucheleweshaji wa vifaa kutoka nje havijaingia,
hilo pia linahisiwa. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba pamoja na sababu hizi kutolewa, lakini inawezekana mamlaka za Kongo hazikuwa tayari uchaguzi huu ufanyike, na viashiria vilishaanza kuwepo kabla ya haya ambayo yametajwa kwamba ndio sababu za kuahirishwa. Kwa hiyo ina maana baadhi ya wafuatiliaji wa siasa za Kongo walishaanza kutilia wasiwasi kwamba pengine mamlaka haziko tayari kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unafanyika. Kwa hiyo na hiki kilichotokea kinaweza kikathibitisha kwamba wasiwasi ule ulikuwa ni wa ukweli.
lakini kwa kutangaza tu kwao kwamba kwa kuwapo tu zile fununu kwamba uchaguzi unaweza usiwepo, uchaguzi unaweza ukaahirishwa, na kule kuzuia baada ya mikutano kufanyika mji wa Kinshasa, tayari tumeshuhudia wanafunzi wakitoka kwenye barabara wakiandamana, lakini kuna wengine wametoka jioni hiyo wakaanza kuchoma matairi ovyo barabarani. Bila shaka walijua kwamba kuna fujo zitaongezeka zaidi, sivyo?
Bila shaka, na hichi ndio ambacho kilianza kuonekana katika viashiria vya awali, kwa sababu kitendo cha vikosi vya usalama kuzuia mkutano mkubwa wa hadhara pale katika mji wa Kinshasa na kitendo cha gavana wa Kinshasa kupiga marufuku mikutano ya kisiasa katika eneo ambalo ni ngome kuu ya kambi ya upinzani ambayo ilitarajiwa kabisa kwamba wafuasi wengi wa upinzani wangehudhuria katika vikao vile, ilikuwa inaonekana kabisa ni kiashiria cha kwamba kingepelekea mwishowe kutokea kwa vurugu. Na vurugu inapotokea, mamlaka huwa zina namna ya kusema kwamba hatuwezi tukaendelea kufanya zoezi la uchaguzi katika mazingira ambayo kuna ukosefu wa usalama. Kwa hiyo ndio imetajwa miongoni mwa sababu zile tatu kwamba mojawapo ni hiyo ya ukosefu wa usalama. Kwa hiyo ndio maana wafuatiliaji walikuwa na wasiwasi tangu awali kwamba matukio yaliyokuwa yanaanza kujitokeza yalikuwa tu yanaashiria kwamba pengine hatua hii inaweza ikafikiwa. Kwa hiyo ndio sasa unaweza ukaona kwamba tayari tume ya uchaguzi CENI imeonyesha dhamira ya kwamba haiwezi kufanya uchaguzi kwa siku ya Jumapili mpaka hapo ambapo itakapotolewa tangazo rasmi na kujulikana kwamba pengine ni lini uchaguzi huu utafanyika.
Sasa inasema ni Disemba 30, inajipa juma moja tu kuja kuhakikishia Wakongomani kwamba uchaguzi utafanyika. Achilia mbali la swala la vifaa, achilia mbali swala la zuio la mikutano. Kwa hilo juma moja, unadhani uchaguzi bado utafanyika?
Itakuwa ngumu kwa sababu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya kuwa ni nchi tajiri katika rasilimali, lakini ni nchi moja ambayo ina mfumo mbovu sana wa miundombinu kwa maana ya mawasiliano. Kwa hivyo tukio la kuungua kwa vifaa hivyo, theluthi mbili ya vifaa ambavyo vingetazamiwa kutumika katika zoezi la uchaguzi katika makao makuu ya tume ya uchaguzi pale Kinshasa, kwa kuwa vimeteketea kwa moto, ilikuwa ni wazi kabisa kwamba hata huko maeneo mengine ya majimbo mbalimbali mashariki na maeneo mengine ya nchi ya Kongo yangefanya vizuri uchaguzi, bado ingewezekana likatokea tatizo kwamba kwa sababu kule ambako zile kura zingeenda kufanyiwa majumuisho ya mwisho ndiko ambako vifaa vyake vilikuwa vimeshaungua. Kwa hiyo ina maana ni wazi kabisa kwamba aidha matokeo yangeleta mgogoro mkubwa, kwa maana ya kwamba wako wagombea ambao wangekataa Matokeo hayo, kwa maana ya kwamba namna ambavyo matokeo yale yangepokelewa katika mazingira ambayo tayari hakuna vifaa vya kuweza kuhimili kuweza kupokea matokeo kutoka pande mbalimbali za nchi, tayari wangekuwa na walakini kwamba na uhalali wa matokeo yale. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaonekana kabisa kwamba hayawezi kufanyika ndani ya wiki moja katika nchi ambayo ina tatizo kubwa sana la kimiundombinu ya kimawasiliano.
Tuseme sasa hatma ya uchaguzi huu ni ipi, hasa ukizingatia na hii tahadhari ya Ebola?
Imekuwa ni bahati mbaya kwa sababu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu kupata uhuru wake mwaka 1960 haijawahi katika historia kuwa na mabadilishano ya utawala katika njia za amani, kwa maana ya kwamba kiongozi mmoja amalize muda wake amkabidhi kiongozi mwingine. Patrice Emile Lumumba aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza wa Kongo hakuweza kukabidhi madaraka, aliuawa. Akaingia Joseph Kasavubu, baadaye akaja akaingia Joseph Mobutu Sese Seko Kuku wa Zebengu wa Zabanga, akatawala kwa mkono wa chuma, naye pia hakuweza kukabidhi madaraka. Akaingia Kabila ambaye ni babake na huyu Kabila wa sasa, naye pia alimpindua Mobutu Sese Seko kwa mtutu wa bunduki, lakini baada ya kukaa madarakani hakukaa muda mrefu, naye akauawa kwa kupigwa risasi. Akaingia Joseph Kabila Kabange ambaye ndio yuko sasa hivi. Sasa unaweza ukaona kwamba kama uchaguzi huu ungefanyika Jumapili hii na akapatikana mshindi, pengine ingekuwa ndio mara ya kwanza katika historia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo madaraka yakahama kutoka kwa kiongozi mmoja kwenda kwa kiongozi mwingine katika njia ya utulivu. Lakini kwa haya ambayo yamejitokeza, inaashiria kabisa hiyo historia inaweza isiandikwe. Kwa mantiki hiyo basi, tunachokitizama katika uchaguzi wa Kongo na tunapoitizama Kongo, tunaona kwamba Kongo bado ni taifa ambalo licha ya kuwa na bahati ya kuwa na utajiri wa rasilimali, lakini ni taifa ambalo lipo katika mazingira magumu sana, kwa sababu limekuwa ni taifa ambalo halijawahi kushuhudia usalama. Ni taifa ambalo linaandamwa na magonjwa, mizozo na mitafaruku ya hapa na pale, na hata katika swala la uongozi bado kumekuwa kuna changamoto kubwa. Kwa hivyo kiukweli Kongo bado iko katika matatizo makubwa, na ni wajibu wa Wakongomani, kwa maana ya kwamba raia wa Kongo na viongozi wa Kongo, kuhakikisha kwamba wakae chini na waamue sasa mustakabali wa baadaye wa taifa lao, kwa maana ya kwamba taratibu walizojikubaliana na kuziweka wazifuate, ili waweze kuwa na uchaguzi ambao utakaokuwa na matokeo ambao utaifanya Kongo sasa ipige hatua kutoka hapo ilipo kuelekea katika hatua nzuri zaidi.
Sasa asante sana. Ni Saidi Msonga, mchambuzi wetu huyu wa masuala ya siasa.